Since the first game, we have added one additional player, Danny Lyanga. So he came in after because we thought it was a good opportunity to see Danny Lyanga training with the players, because we still need to look how we can get our strike force stronger and have more options. So Danny came in, have been training well this week, and as you probably all know, Danny also have a good season with the Geita together with George Mpole, not only scoring goal but also giving a lot of assist to George. So we took him in, and that would be good to. It had been nice to see him in the training this week.
Ni kwamba Watanzania kwa wingi wetu tuweze kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunakuwa nyuma ya timu yetu ili kusaidia kutoa hamasa kubwa zaidi na kuhakikisha kwamba tunaikata tiketi ya kwenda kwenye raundi ambayo inafuata. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kwenye mchezo wa kwanza tulipata ushindi wa goli 1-0. Maanake ni kwamba tupo kwenye hatua moja mbele ya Somalia, hivyo tunaingia kesho kusaka matokeo ya kuweza kutuvusha matokeo ya jumla kwenda kwenye raundi ambayo inafuata, na baadaye baada ya raundi hiyo maanake ni kufuzu sasa kwenye fainali hizo za CHAN. Kwa hivyo ni waombe wa Tanzania wajitokeze kwa wingi kesho, tutoe hamasa kwa vijana wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Lakini pia jambo jingine ni pamoja na kuwahi uwanjani, kwa maana kwamba mchezo unaanza saa 10. Kwa hivyo ni vizuri pia tukapata nafasi ya kuwahi mapema, kuondoa mambo mengine ya msongamano pamoja na vitu vingine. Asante.